Unajua kujitisi. Kama tuseme we upendi, for instance, wenye ukaanisha, we upendi kula fish, yeye anataka kula fish. Hapo kutakuwa na misunderstanding.
Si hapo mnaweza na fight, yeah, I know.
Huko unamjua before, but when you come kuja kujuana hivyo hivyo, unakuwa unaona I couldn't, singe opt for huyu, ningeendea someone else.
Someone else better.
Eh.
So like, so what, I think I'll invite another guest. Yeah, for 2 minutes. Yeah, so let's hear from this other gender.
Mi personally kwa hii stuff ya mapenzi, mi labda tu niambie maboy stuff fulani as in kitambo nilikuwa nadhani uko na mayapo hivi look fit unapata manzi but manzi hiyo stuff ya apply angalia.
Niko single.
Niko single manzi, so maboys hii stuff ni tuseme confidence hivi lugha kidogo. Manzi si luku ama nini ni vile tu na approach huyu manzi na lugha yako, lakini hiyo stuff ya masugar mummy yenye mmeongelea don't support.
You're not into it.
Ah, zi.
Na masponsor.
Sasa mbona si mamali ziko hapa manzi.
Na sponsors.
Zi, sudi na bibi yako manzi si. Ama ni aje?
Lakini ukiangalia wewe ukiangalia utaki watu wako like utaki msee ako experience,
Wewe hutaki watu wako experience.
Zi, ebu unajua mtu kaa sugar mummy personally jaribu tu unajua kitu imepitia as in. Lakini kuna mali ziko hapa zenye ni
lakini na hao wababa wanataka wasichana, so like ni kama tuna compete, you are fighting for them. Kama uko na pesa you can win them, like so that's the world we are in right now.
sasa ina depend na nini unatafuta kwa mapenzi kitu kaa hiyo. Kama unatafuta do basi uende ama sponsor, but mimi sitafuti, mimi natafuta
Mtu mtakaa na yeye
Sawa baba.
something that I'm looking for.
like mtu mtakaa na yeye for ya vizuri.
Eh, kitu kaa hiyo. So dogo, unajua kuna kaa baba, kuna vile unaweza mpea hadi akufe manze. So
Really? Pate stroke.
stroke, hujasikia hiyo stuff yenye kuna mtu ali have sex na kama tight mzae haku manage kutoka hapo hivyo, it was yeah, so
Oh, yeah.
So those are the challenges like
yeah, so deal tuna deal na miaka yenu, yeah.
na so what do you advise maybe whoever is watching us today, like kwa hizi stuff na kudate juu like umesikia so many incidences, like kuna maybe watu walikuwa wana date, mmoja akaenda up akaua the other person and then pia akajiua, ama mmoja ameua mwingine, mmoja amepotea. So like what maybe will you tell these people watching us?
Kama unadai kudate itaenda vizuri, but kama uko prepared kufanya hiyo stuff usidate. Si hivi vitu zingine si must. Cheza PS, kaa na mamorio, kaa ni dem, fanya ma girls night zinaweza work, but mapenzi ni complex man. From heart. So kama uko tayari manze usi opt to that stuff hiyo. Kuna time yake. Sasa hii kama uko ready, kaa tena kama una do inawe bado.
Yeah, kama una hizo factors zenye zina kufavor maybe to date.
Yeah, kama una si ndio hiyo. Ni baby girl manze, lazima umtreat fit. So kama una do obvious haitaenda poa. So fanya mapenzi time uko tayari kufanya hiyo stuff, yeah.
Uko sawa. Wambo?
Advice.
Ama anything you want to,
Ni the same tu na ya Lawrence. Mapenzi ni kitu complicated sana. Na the more mnakaa na mtu, the more unaona mashida mingi, vitu zenye hujaipata. Na you have to, lazima tu utolerate juu uliamua tu.
yeah, you have to stay with it.
Na kuachana ni kitu kubwa, inaumanga. So before uingie,
Huwa inauma.
yes, kuachana inauma.
So mmesikia, like we need to take cautions and precautions like before you decide to maybe kuambia mtu unampenda, it's a big thing. You need to, yani lazima tu your intentions na za huyo msee zikuwe zina match, like maybe unajua kuna msee maybe atakuja na his whatever his aim ilikuwa maybe hide the mali and then atoroke aende, na wewe unajua utabaki hapo umefikiria, oh, that guy, vitu kaa hizo, si ndio? Yeah, so before that just take some time and know what you want. Yeah, so as we conclude, my other guest Mumbi, can you say?
Mi na advice, make decision when Kudate msee, uangalie also the other side ya his bad side, like hujui huyu mtu, na the more mnakaa na yeye the more unakuja kumjua. Kama ni yeye utachagua in every kind of situation, umchague tena na tena na tena. Kama hapendi fish, kama itabidi umchague.
Itabidi tu umeadapt.
Like if kama una mdate na kama uko serious about it na kama unataka iwork, you put a lot of effort into it.
Yeah, actually. Mm-hmm. Juu tulisema
Yes, ni complex, but your effort ndio itafanya iwork.
itafanya hizo nini ziwork.
Eh, na kama huko ready kudate, weka tu single.
Yeah.
Ama you can choose any other kind of relationship yenye unataka. You're free to choose, but date only goes to the strong ones wenye wako really sure what they want.
Yeah, like dating actually is it's a big thing.
America.
Before you date, like love, you have to be patient with that person. You understand that person. You give them time. You know, adapting maybe unajua ulikuwa umezoea maybe maisha yako. Maybe every Friday you want to go out and maybe have fun with your friends. Maybe no msataki on Friday. Maybe anataka mchill pamoja. Usiende out like yeah, you know. So that one needs some time with you. Like unafaa kupea maybe huyo msee mwenye mna date na yeye time ndio like uadapt, umwelewe, like you take time you understand that person ndo unajua like maybe yeah, venye Mumbi amesema mtu maybe anapenda fish na wewe hupendi, so what will you do? Na maybe ndio iko hapo hiyo siku. Like you need that time you understand each other better. No, love is patient, kind, hizo zote. So yeah, thank you, thank you guys for coming. Okay. Yeah, you have expressed everything you had. Thank you to my viewers. Keep watching and stay tuned. And for my cameraman, thank you for the good work you're doing.